Ulipo Ajei. Ajei nimeukumbuka Ajei. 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 Ajei nimeukumbuka Ajei. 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 Ah, mwanangu hapo nitoe tu line hiyo alafu mimi nitakomboa.
Huwezi kuwekeza gari alafu kaniambia kwamba eti unichomolee matairi.
Sasa hapo kaka, mimi sijakuelewa. Mimi nimewekeza simu au nimewekeza line?
Ah,
Nitolee line yangu alafu nikipata hela nije nichukue simu yangu. Kwani vipi?
haiwezekani, haiwezekani. Kivipi? Wewe kama hela huna, nenda ukipata hela njoo mimi nitakupa simu yako.
Ah, basi fresh, kwani kitu gani bwana?
Eh, poa fresh.
Fresh.
Eh, poa. Eh, fresh.
Hakuna
Poa.
nashukuru sana. Lakini nani kitulo hamna?
Kituo.
Haya, kitulo hamna.
Yaani kuna taarifa hapa lazima niitoe tu hapa, maana inaniuma.
Taarifa gani? Kuna msiba?
Hapana, sio msiba. Japokuwa sijajua yaani mliaganeje na wife. Wife bwana ameuza nyumba. Nyumba ambayo ulikuwa unakaa ile. Ameuza.
Wife amefanyaje?
Haikuchukua hata siku mitatu. Ameuza nyumba. Ameuza nyumba. Kaenda shambani kule ambako tulikuwa tunapalilia kule. Ameuza.
Yaani mke wangu mimi ndo ameuza nyumba pamoja na shamba?
Ndio, ameuza na yani kipengele, yani hamna kipengele cha
Ngojea kwanza kaka. Hiyo mimba unaozungumzia kwamba anayo ni ya nani?
Hii mimba ni ya rafiki yako. Ni ya rafiki yako fulani hivi. Yule jamaa alikuwa ni huyo huyo.
Masajida.
Ambaye mko anafanya kazi biashara
Kwa Masajida ameamua kuniharibia familia yangu, si ndio? Wife. Kweli umeshindwa kutimiza ahadi ambayo tulipeana kwamba mimi naondoka na kwenda mjini kutafuta maisha nitarudi. Umeona mke wangu nimechelewa, si ndio? Okay, hiyo mtu aliyenunua shamba ndo aliyenunua nyumba?
Ni watu wawili tofauti. Ni watu wawili tofauti.
Wanawake, wanawake, wanawake. Mwaka mmoja tu tayari ushauza vyote. Kwa zile ahadi za kusema mume wangu nitavumilia na nini? Natakiwa niende kaka. Natakiwa niende tena leo.
Ameshika tu, hicho ameshika tu.
Ya kwako? Kwani baba ya kwako?
Hamna, sio kwangu.
Ah. Mambo yenu bwana.
Shikaji mnatisha kweli yani.
Hiyo sio ya kwako.
Kwani mhudumu ameenda wapi hapa?
Wewe mhudumu.
Oh, mhudumu. Oh, mwanangu soda basi hapa.
Yo. Njoo ongea na watu.
Mbona kaa mbali na sisi au
Oh, pia vipi tunatubia pia kuagiza tubia mtakula nini?
Hapa.
Tuko wawili.
Boy. Kuna mmoja ambaye anaweza kawa anasikiliza raia hapa. Nia ndio hivi hivi, kama kuna mambo ambayo yanatakiwa hapa, kama ni kula mamsosi, kama ni vinywaji.
Kaka, mimi siku zinavyozidi kwenda mbele naona ugumu wa maisha unaongezeka. Hapa nimekuwa kinyonge kaka, kwa sababu ile hela ulionipa shilingi 4,000 ukasema nikajumue mahindi tuanze kuchoma. Blaza ni wameshanipuna. Unasema nini wewe? Yaani umeshaanza kucheza kama alimalai. Nilikuwa najaribu kufanya kitu ambacho nakiamini. Nimekatisha pool table pale nikajua nitapuna nitapata hata 15,000 kwenye 4,000 pale. Mambo yasonge mbele, ndio hivyo amenipuna, amepuna mpaka simu. Avusikilizaje? Hela yangu mimi hailiwi. Hela yangu hailiwi aje. Kwa daiwa shilingi 8,000 kule nikakomboe simu. Kwa hapa sina line. Ndio maana umenitafuta hujanipata. Yaani wewe saizi nimegundua kwamba kumbe akili hizi sasa huna. Yaani wewe mimi hapa nimekupa kazi kwamba tumepata jobu kule twende tukapige. Badala ya kuja kufanya kazi hapa, mimi umeniacha peke yangu napiga kazi alafu wewe huonekani. Maanake hutaki kazi. Sawa blaza, kwani mimi nikataa kusaidiana kazi uliopewa? Kwani nilikataa? Mimi pia bro, bora ungenipa nafasi unisikize. Hapa mimi changamoto ziko kibao. Isitoshe pia hapa nimepata taarifa ambazo sio nzuri. Changamoto gani sasa? Kama sio ujinga mtupu, changamoto gani? Matatizo gani ambayo unayo wewe? Na ni aje wewe bonge la bwege kabisa wewe. Nimeambiwa mke wangu huko kijijini kashauza shamba, kashauza nyumba, na isitoshe kabeba mimba, tena mimba ya rafiki yangu kipenzi kabisa. Kumbe ulikuwa na familia nyingine huko tena. Nilikuwa na familia. Ndio huko nikotoka nilikuwa na familia na nilikuwa mkulima mzuri tu. Mimi hapa nipo na kipaji cha kulima na kipaji pia cha kuvua, ni mvuvi.